Rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeingia katika mkoa wa Dar es Salaam vizuri, wachezaji wote tukiwa wazima, morali iko vile vile kwa sababu kila timu ambayo inajiandaa kwa sababu ya kwenda kupata pointi tatu. Kwa morali ya wachezaji wote uko vizuri na tuko tayari kupambana na mchezo wetu unaofuata.
Aweso, mchezo wa kwanza mlipoteza kwa idadi kubwa sana ya magoli dhidi ya Young Africans. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kama wachezaji, pressure iko juu kiasi gani, ama mmejiandaaje katika kuzipunguza zile goli ama kutafuta ushindi wa alama tatu?
Mi nadhani hakuna kopi ya mechi. Siku zote hakuna kopi ya mechi, na kama utafuatilia tulianza kucheza na Yanga ilikuwa ni mchezo wa pili. Kwa mchezo wa pili ilikuwa timu kwanza kwa ujumla ilikuwa haiko sawa. Kwa hiyo sidhani kama tutaenda tukawa na akili zile zile za kupoteza mechi au kila mchezo tunajiandaa, na sio kwa sababu ya Yanga tu. Kila mechi na approaching yake, nadhani mwalimu ameshaongea zaidi hapa kiufundi. Kwa hiyo tunaenda kuingia katika mchezo wetu wa kesho tukiwa tumejiandaa vizuri na hakuna kopi ya mechi. Waje washuhudie mchezo mzuri kwa sababu tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo waje washuhudie mchezo mzuri na burudani nzuri.
Nafikiri uongozi katika kuchagua uwanja wa Jamhuri, wachezaji mmetendewa haki?
Mi nadhani hayo ya wakubwa, sisi ni wafanyakazi tu. Tunalipwa kwa sababu ya kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kama mabosi wetu wameshatuambia tunatakiwa tukapambane sehemu fulani, sisi nani ambao tunaweza kukataa? Kwa hiyo sisi ni kama wanajeshi tu, tumeambiwa bwana kitu fulani kiko sehemu fulani, twendeni tukakichukue, tunaenda. Kwa hiyo hatuwezi kujua tumetendewa haki au hatujatendewa haki, kwa sababu kama sisi tunacheza na wao pia wanacheza vile vile. Mchezaji anataka kuwa mkubwa kwanza akutane na watu wakubwa, na kila timu ambayo inataka kuwa kubwa ibiti timu kubwa kwanza. Kwa hiyo nikiingia katika michezo kama hii na mimi mwenyewe najiona mkubwa vile vile, ndio maana napambana na